Karibu sana mtazamaji wa TRC Reli TV katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, na hapa ni kilomita 0 Dar es Salaam katika jengo la stesheni ya SGR la abiria. Na leo ni ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma, na kama ambavyo nashuhudia safari itaanzia hapa kuelekea mkoani Morogoro kwa treni hii ya kisasa inayotumia umeme, safari ya majaribio. Na mtazamaji wa TRC Reli TV, tayari ni ndani ya treni safari kutokea Dar es Salaam kuelekea Morogoro, na tuko na watu tofauti tofauti, wafanyakazi wa shirika la Reli Tanzania TRC management, yuko humu mwenyekiti wa bodi, lakini pia kama ambavyo nimekufahamisha kamati ya bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma. Na tumepata nafasi wakati huu ambapo safari ikiendelea ya kuzungumza na baadhi ya wajumbe kutueleza kile ambacho wanajionea mara baada ya kupata nafasi ya kusafiri na treni hii ya majaribio.
Ni treni ambayo imekuja katika hali ya ubora wa hali ya juu sana. Kwa kweli tuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anavyofanya jitihada zake hizi za namna ya kurahisisha usafiri wa ardhini, hasa kwa upande wa treni yetu hii ya TRC ambayo tunaita kwamba standard gauge, kwamba kwa kweli safari hii leo kama wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma, leo tupo katika kuangalia hali ya ubora wa treni yetu. Kwa kweli treni ni nzuri na tuseme ukweli kwamba ni treni ambayo itakayoweza kuleta matumaini makubwa sana kwa Tanzania.
Nimepanda treni za nje ya nchi ya Tanzania, na kwa nini nasema ni ubora? Mabehewa ni mazuri, lakini hata mazingira ya humu ndani ni mazuri. Kwa hiyo kuanzia mabehewa, miundombinu, lakini kuanzia na huduma zinazopatikana humu ndani ya treni ni nzuri. Na ndio maana nasema ni bora na wananchi wote waje kutumia.
Zile kelele za mwanzo walizokuwa wanasema inaonekana haina mwendo, nadhani zile zilikuwa ni kelele za chura tu, kwa sababu mtambo huu lazima ujaribiwe kwa hatua, kwa sababu unapoenda kwa haraka mnaweza mkaleta madhara. Kwanza haya mabehewa ni mapya kabisa, ni standard, na tumeona wahudumu wenu kwa kweli. Nimshukuru Engineer Kadogosa ametuletea wahudumu wazuri kama wale wahudumu tunaoona kwenye Emirates, ndege za Emirates, sisi tunaosafiri kutoka kwenda nje, nchi za nje huko.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, baada ya safari ya takriban masaa mawili hivi, hatimaye tuko katika stesheni ya SGR hapa Morogoro, ambapo mara baada ya kuwasili hapa kamati ilipata nafasi ya kutembelea maeneo tofauti tofauti ikiwemo eneo ambalo ni la kuongozea treni. Mara baada ya kusafiri na kushuhudia yaliyopo hapa stesheni, TRC Reli TV ilipata nafasi ya kuzungumza na makamu mwenyekiti wa kamati hii ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma Augustine Vuma, ambaye amezungumza kuhusiana na ziara hii, ukaguzi ambao umeufanya, lakini pia vile vile faida za mradi kiuchumi na katika eneo zima la usafirishaji.
Tumeona kazi kubwa imefanyika. Tumetoka Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro. Tumeshuhudia pasipo na shaka kwamba kwa kweli serikali imefanya uwekezaji mkubwa sana na usimamizi umekuwa wa hali ya juu sana. Mradi ukiutizama thamani ya pesa inaonekana yani value for money. Sasa jambo la kwanza kama kamati tumeridhishwa pasipo na shaka kwamba huu mradi umetekelezwa katika viwango ambavyo vinastahili, viwango vizuri. Kwa kweli ni mradi ambao unavutia kwa Watanzania. Mradi huu una faida nyingi sana. Kwanza kwenye utekelezaji wake tu umeshatoa ajira za moja kwa moja 30,000, lakini na ajira ambazo sio za moja kwa moja 150,000 ambazo zimewezesha kipato cha zaidi ya bilioni 350. Hivyo tunaamini kwamba Watanzania watumia muda mfupi zaidi kusafiri, lakini pia na kusafirisha mizigo yao. Hata hivyo, gharama za usafirishaji wa mizigo zinaenda kupungua kwa asilimia 40. Kwa hiyo ni mradi wa kweli ambao ni mkubwa na ni mzuri sana. Na kwa jinsi tulivyoona, tulivyoshuhudia maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba treni hii ianze safari Julai mwaka huu, tunaona kabisa kwamba inaenda kufanikiwa.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, kama ambavyo unafahamu ya kwamba majaribio haya ni sehemu ya maandalizi ya kuanza kwa safari rasmi za treni za kisasa Za SGR kati ya Dar es Salaam mpaka Dodoma kama ambavyo imeagizwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kwamba kazi hii ianze ifikapo mwezi Julai mwaka huu. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika Reli Tanzania TRC pia alipata nafasi ya kuzungumza nasi na amezungumza utayari wa shirika kuelekea kuanza kwa safari kama ilivyoagizwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mkurugenzi mkuu wa shirika Reli Tanzania TRC Masanja Kungu Kadogosa alikuwa hapa pia.
Majaribio yetu yanaendelea vizuri mpaka kufika sasa. Na huwezi ukafika Dodoma, lazima upite Morogoro. Kwa hiyo majaribio yetu kuja Morogoro ndio ile step ya kuongezea kufika Dodoma. Na kwa kweli kama walivyosema wabunge wameona wenyewe kazi nzuri iliyofanyika, na tunaamini tutatekeleza yale maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyosema ya kabla ya mwezi Julai au mwezi Julai wenyewe kuweza kuwa na treni zetu zinapeleka abiria mjini Dodoma. Kila kitu kimekamilika, imebaki vitu vidogo vidogo na bei ziko zinashughulikiwa na wenzetu wanaohusika. Na kabla ya mwezi huo wa Julai nafikiri kila kitu kitakuwa wazi, bei zitajulikana na safari time za safari zitajulikana na kila kitu kitajulikana.
Sasa hivi tunaenda kuomba budget, tunapewa mapesa, lakini kamati inakuja kuangalia tija ya zile pesa zilizoletwa. Kwa hiyo ni kamati muhimu sana katika taasisi, na ujue kama TRC tunachukua mapesa mengi sana ndani ya budget. Nafikiri ndio taasisi pekee ambayo inachukua pesa nyingi kuliko taasisi nyingine yoyote. Kwa hiyo ujio wao hapa ni muhimu sana, na especially unaposikia kwamba wameridhika na kile walichokiona. Kwa maana nyingine ni kwamba kwa sisi watu wa TRC ambao tunasimamia ujenzi huu, maana yake ni pesa zaidi. Najua wanaporidhika maana yake pesa zinakuja, si ndivyo? Na sasa hivi sehemu kubwa sisi ni kurudi kuendelea kuchapa kazi, si ndivyo? Ndio kitu kikubwa ili kuhakikisha kwamba by July, end of July kama Mheshimiwa Rais alivyotoa maelekezo yake, tuwe tumeshaanza kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Lakini huwezi kufika Dodoma kama mwenyekiti alivyosema bila ya kupita Morogoro. Kwa hiyo kwa maana ya vipande viwili Dar es Salaam Morogoro, tunaendelea na testing. Leo ilikuwa ni normal testing kama zingine.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, safari inaishia hapa kwa maana ya ziara ya kamati ya bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma, lakini huu ni mwanzo wa safari nyingine kuanzia hapa Morogoro kurejea Dar es Salaam. Kama ambavyo unashuhudia treni iko katika uelekeo wa kuelekea 0 kilomita 0 Dar es Salaam.
Habari za mchana mabibi na mabwana. Kwa niaba ya Shirika la Reli ya Tanzania, Dereva Yasi Mfupa akisaidiwa na Dereva Joseph Pacho, tunapenda kuwakaribisha katika treni yetu nambari 1011 inayokaribia kuondoka kuelekea Dar es Salaam.